Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alhaji Muharram Hamis Wapembe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa. Rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama pili, ndugu zangu wanahabari, leo tumekuiteni kwa ajili ya jambo kubwa kabisa ambalo tutakufahamisheni na kukujulisheni kuwa kiongozi wetu mkuu wa Waislamu Tanzania, Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali wa Mbwana, Mungu akijalia, tarehe 10 ya mwezi wa 9 anatimiza miaka 6 katika uongozi wake tangu achaguliwe 2015 kule mkoani Dodoma, na leo 2021 anatimiza miaka 6 katika uongozi wake. Mengi ameyafanya, makubwa ameyafanya, changamoto nyingi amepitia, lakini hiyo yote ni katika hali ya uongozi. Basi nichukue fursa hii kukufahamisheni rasmi kuwa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa tumeandaa hafla kubwa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lengo letu na mazumuni yetu kwanza ni kumpa nguvu. Kumpa nguvu shekhe wetu afahamu, aelewe kuwa kwa yale ambayo anayafanya Waislamu na Watanzania wanayakubali na wanamfuatilizia na wako naye bega kwa bega. Tumeona tufanye hafla hii ya kumpongeza ili kusudi aweze kupata nguvu na kupata moyo kwa yale ambayo anayafanya. Nyuma yake kukiwa na watu wanamfuatilizia au wanamwangalia, basi na yeye huwa anapata nguvu na anapata moyo kwa ajili ya kuyatenda yale ambayo yanatakikana kwa ajili ya Uislamu, lakini kwa ajili ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo basi, siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 ndio siku ambayo alichaguliwa. Na siku ambayo ndio tutafanya hafla kubwa kabisa ya kumpongeza. Na siku hiyo tumeipatisha jina kabisa rasmi, itakuwa inaitwa Mufti Day, na itakuwa inaadhimishwa kila mwaka ikifika tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwa kila mwaka. Jumuiya ya vijana nchi nzima tutakuwa tunafanya hafla hizo kwa kushirikiana na taasisi zingine na taasisi zote zile za kijamii. Kwa hiyo basi leo tunawatangazia rasmi kuwa kutakuwa na Mufti Day ambayo itakuwa tarehe 10 ya mwezi wa 9 2021. Katika kuendea hiyo wiki ya Mufti, katika kuendea hiyo Mufti Day, kutakuwa na wiki nzima inaitwa wiki ya Mufti ili kufikia kilele cha ile jambo ya tarehe 10. Kwa maana ya Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa, katika kusherehekea au kufurahikia au katika kumpongeza kiongozi wetu, shekhe wetu katika dini, katika Uislamu, tutafanya hafla na shughuli mbalimbali za kijamii kuanzia tarehe 6 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 9. Na hiyo hafla yenyewe itafanyika katika viwanja vya BAKWATA makao makuu hapa hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kwa wale wenyeji ambao wanafahamu kule ofisi yetu kule ya makao makuu, eneo lile la uwanja, ndio shughuli hiyo ambayo itafanyika. Lakini si shughuli hiyo tu peke yake. Kutakuwa na mambo mbalimbali ya kijamii ambayo yatafanyika. Kwanza kuhusiana na masuala ya usafi, kwa sababu Uislamu umetuhimiza katika masuala mazima ya usafi. Lakini pili, kuwatembelea wagonjwa, kuwajulia hali zao mahospitali, wanaendeleaje. Lakini lingine, Mheshimiwa Mufti atapata fursa vile vile ya kula chakula na watoto yatima na watoto wenye mazingira magumu na mazingira hatarishi. Lakini vivyo tutapata fursa katika wiki hiyo yote, mlolongo mzima huo, Mheshimiwa Mufti tutashirikiana naye katika kuomba dua, kwanza kuiombea nchi yetu amani na utulivu, lakini kuwaombea viongozi wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambao wametangulia mbele ya haki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika kuenda wiki hiyo ya Mufti, katika kuadhimisha katika wiki hiyo na kuelekea katika Mufti Day, tutafanya dua kuwaombea ili Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika makaburi yao na awajalie makaburi yao viwe viwanja katika viwanja vya pepo, wala asijalie akawa mashimo katika mashimo ya motoni. Lakini isitoshe vile vile katika wiki hiyo kutakuwa na mashindano ya Qur'an. Mashindano ya Qur'an yatafanyika katika kuadhimisha iko kilele cha wiki ya Mufti na kuelekea katika Mufti Day. Kutakuwa na mashindano hayo ya Qur'an yatafanyika na mshindi wake atapewa zawadi siku ile yenyewe ya kilele. Lakini hata hivyo tutapata fursa katika wiki hiyo kwenda magerezani, kwenda kuangalia hali za ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Manake jela wako watu tofauti na wa aina mbalimbali. Kuna watoto katika jela yao pale Kisutu, lakini kuna jela zingine hizi za watu wazima, kuna Ukonga, kuna Segerea, kuna Keko na sehemu zingine tofauti. Vile vile jumuiya ya vijana itapata fursa kwenda kuwajulia hali na kuwaombea Mungu kwa mtihani ule ambao uliwakuta, waendelee kuwa na subira na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kwa kile ambacho wamehukumiwa nacho. Vile vile tutaenda katika sober house kuwaona vijana maana vijana wengi sana ndio wanaathirika na masuala ya unga. Vile vile tutafika kuwajulia hali na kuwaombea Mungu waachane na mambo hayo pale pindi Mungu atakapowajalia hali zao zitapokuwa zimerudi katika wasaa mzuri. Lakini isitoshe katika wiki hiyo kabisa, mwisho wa hitimisho ya hiyo wiki, kutafanyika mchezo wa mpira. Mufti mpenzi sana mambo ya michezo. Kutakuwa na Mufti Cup vile vile, ambayo timu mbili ambazo zilibahatika kuingia fainali ni timu ya Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa pamoja na timu ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 12 ndio itakuwa hitimisho ya mambo yetu katika uwanja wa JK pale Kidongo Chekundu. Itafanyika mechi hiyo na kitapigika kipute, na mmoja katika timu hizo mbili ataondoka na kikombe cha Mufti Cup. Kwa hiyo tumekuiteni wanahabari kukufahamisheni na kukujulisheni ili muweze kuwajulisha Waislamu, wasiokuwa Waislamu pamoja na Tanzania na viongozi wetu wengine kwa jumla. Lakini lengo kuu kabisa, kwa nini tumeamua kufanya hivyo, kama nilivyosema awali, kwanza ni kumpa nguvu Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ili aelewe na afahamu kuwa watu nyuma wanamfuatilizia yale anayofanya mpaka tumeona mazuri yake na mambo gani ambayo anayafanya kwa kipindi hicho. Lakini lingine, Mheshimiwa Mufti ametengeneza baraza. Sisi wote mashahidi tumeona sasa hivi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limekuwa baraza la kisasa, baraza bora kabisa, ile mipango madhubuti na mipango endelevu kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu. Lakini isitoshe baraza sasa hivi limekuwa shirikishi kwa taasisi na watu binafsi, kwa kuweza kushirikiana katika kupeleka mbele Waislamu na jamii kwa jumla. Lakini isitoshe ndani ya baraza Mheshimiwa Mufti amechagua sasa hivi viongozi madhubuti ambao wenye kuhimili kabisa wa kusimamia baraza, kuweka mikakati madhubuti kabisa kwa ajili ya Waislamu na kuleta faida na maendeleo makubwa kabisa katika kulijenga baraza letu. Lakini isitoshe kabisa kwa muda mfupi huu wa miaka yake 6 ameweza kufanya mikutano mikuu ndani ya hiyo miaka 6. Kwa sababu tunapozungumza mkutano mkuu ni mkutano ambao unajumuisha viongozi karibuni 1000 na zaidi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Lakini Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameweza kutengeneza wigo huo ndani ya uongozi wake katika hiyo miaka 6, kufanya mikutano mikubwa miwili ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na kutengeneza mustakabali mzuri na mustakabali mwema kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa Waislamu na jamii kwa jumla. Lakini katika hiyo miaka 6 Mheshimiwa Mufti ametengeneza katiba mpya kabisa ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambayo katiba bora yenye weledi wa hali ya juu, yenye maono na mambo mengi ambayo yameingizwa ndani ya katiba, lengo na madhumuni kwa ajili ya kuwatendea mema na kuwaletea maendeleo Waislamu wa Tanzania. Lakini katika hiyo hiyo katiba kuna moja ya vipengele katika ibara ya 103 kuna kipengele kinaitwa Baraza la Mahusiano. Baraza la Mahusiano katika kipengele cha namba 103 kuna baraza la mahusiano. Yaani Mheshimiwa Mufti katika katiba hiyo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni kuna muundo wa kuunganisha taasisi nyingine ambazo tofauti tofauti. Wameweka baraza hiyo kuunganisha hizo taasisi ili kuwa na mashirikiano mazuri na BAKWATA, na kila taasisi inaleta kiongozi wake mkuu katika kipengele hicho ili kushirikiana na Baraza Kuu la Tanzania kuangalia maslahi ya Waislamu katika taasisi zao, matatizo yao, shida zao, mambo yao. Lengo ni kufanya kazi kwa pamoja na taasisi. Na unaona sasa hivi malalamiko na minunguniko imekuwa mingi, haitokei katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Lakini isitoshe, zamani tulikuwa tunaona maandamano yamekuwa mengi sana ya Waislamu. Dai haki, kufanya hivi, kuna mambo mengi ambayo yanatakikana. Na wengi walikuwa wanaumia, wanapata madhara, wanapigwa, wanafanyaje, lakini katika kudai haki. Lakini Mheshimiwa Mufti alipoingia, amezikusanya zile taasisi, amezikusanya madhehebu tofauti tofauti na kuwaeleza kudai haki ni haki, lakini ziko taratibu za kudai haki. Ukidai haki bila kufuata taratibu, basi unaweza ukaikosa hata ile haki yako. Lakini sasa hivi alhamdulillah, taasisi na Waislamu wengi wamemuelewa na wamemsikia Mheshimiwa Mufti. Haki zinadaiwa kwa kufuata taratibu za haki ili haki iweze kupatikana. Ndio maana leo umeona siku hizi hakuna maandamano, watu hawabebi majani, hawashiki magongo, hawashiki nini, kuingia katika mitaa tofauti tofauti kabisa kwa ajili ya kudai haki zile ambazo wenyewe wanaziona haziko sawa kwa upande wao na serikali au kwa taasisi zingine na maeneo mengine ambayo yamekusudiwa kuyafanya. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameendelea kufanya mambo mengi na mazuri ili kwa ajili ya kuwaletea maendeleo Waislamu kwa jumla pamoja na jamii kwa ujumla. Lakini isitoshe leo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameandaa kama nilivyosema awali katiba na ameboresha vipengele na maeneo mbalimbali tofauti. Leo hii uimarishaji umekuwa mkubwa kabisa katika ofisi ya kadhi mkuu. Kadhi mkuu zamani ilikuwa ipo, lakini kulikuwa hakuna kadhi wa mkoa, ilikuwa hakuna kadhi wa wilaya mpaka katika kata. Lakini kutokana na utaratibu mzuri, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa kushirikiana na viongozi wake wakuu wameweza kutengeneza utaratibu mzuri. Leo tunaona haki zinapatikana kwa Waislamu kila eneo, kila mahala. Ukitaka kwenda kwa ajili ya kutafuta haki, mambo ya ndoa, mambo ya talaka, mambo ya mirathi, basi huko kote utapatiwa huduma hiyo, na ndio chombo pekee katika chombo kikubwa kabisa cha Waislamu ambacho kinafanya mambo makubwa kama hayo. Kwa hiyo yote haya ambayo anafanya Mheshimiwa Mufti, tumeona sisi tuendelee kumpa nguvu kwa kumwandalia hafla hiyo ambayo itakuwa kubwa kabisa na aina yake, na itashirikisha viongozi wa tofauti tofauti, wa taasisi, viongozi wa kiserikali, wa vyama vya siasa, watu maarufu, watu wa michezo, watu wa kila aina mbalimbali watapatikana katika kuelekea hiyo wiki ya Mufti na katika kuelekea katika siku ya Mufti Day. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, tumekuiteni hapa kuweza kukuelezeni Nia yetu na mazumuni, kwa nini tumeguswa mpaka tuamue kufanya hivi? Yako mambo Mwenyezi Mungu amemjalia Mheshimiwa Mufti ameyafanya mengi makubwa, na kutokana na hayo ambayo aliyofanya na sisi tumeamua tufanye hiki kitu cha kumpongeza. Lakini isitoshe, katika kuelekea hiyo hiyo wiki ya Mufti na kuelekea katika Mufti Day, tumekuja na kauli mbiu. Kauli mbiu yetu ambayo inasema kuwa tumekuamini, kazi inaonekana, na tunatarajia. Ukisema tumemwamini baada ya kupewa uongozi, tuliamini kuwa atafanya na kweli amefanya. Leo kazi inaonekana. Na tunaposema tuna matarajio, kwa hiyo tuna matarajio mengi makubwa Mheshimiwa Mufti atakuja kuyafanya zaidi ya hayo. Kinachotakiwa wote kwa pamoja tumuombee Mwenyezi Mungu ampe siha nzuri, tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie hekima, busara, maarifa na uwezo mkubwa wa kufanya. Lakini isitoshe Mheshimiwa Mufti Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji na uwezo mkubwa cha kujinasibu na kuweka wazi milango yake. Yaani kila Muislamu mwenye shida, mwenye matatizo, hivi leo mtu akifungua hapa sehemu yake, jamani, kila mwenye mtu aje, mwenye shida, mwenye tatizo aje anione. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugumu sana mtu kuweza kutatua matatizo, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia, ameweka wazi kabisa. Labda inawezekana katika BAKWATA kuna viongozi hawakai sawa, lakini sio baraza ambalo linafanya vibaya, ni viongozi. Basi viongozi wale wataelimishwa ili waendane na utaratibu mzuri ambao Waislamu wanataka au jamii inataka. Akiwa atafanya vibaya basi ataondolewa, atawekwa mwingine. Kwa hiyo ndio kuweka mlango wake wazi. Kwa hiyo watu wote wenye shida, wenye matatizo, ushauri na swala na mambo mengine, basi wanakaribishwa kwa Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana na namuomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu, afya kiongozi wetu, shekhe wetu na viongozi wetu wa baraza, ofisi ya katibu mkuu, ofisi ya mwenyekiti, pamoja na jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa, pamoja na viongozi wangu, pamoja na jumuiya vile vile ya kina mama, na viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Namuomba Mwenyezi Mungu alijalie baraza letu liwe baraza la kheri, liwe baraza la uchumi, la kusaidia Waislamu, la kusaidia jamii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.